Mshauri wa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine, Vladyslav Vlasiuk, amesema asilimia 60 ya vipuri vya silaha vilivyopatikana kwenye silaha za Urusi katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine vinatoka China. Vlasiuk ameyasema hayo wakati mashambulizi yakiendelea kuripotiwa kati ya Kiev na Moscow. Ripoti kamili na Angela Mdungu.
Akizungumza na waandishi wa habari, mshauri wa rais wa Ukraine Vladyslav Vlasiuk amesema baada ya kuzungumza na makampuni kadhaa ya utengenezaji wa silaha wamebaini kuwa sehemu ya silaha za Urusi zinazotumika kwenye mapigano Ukraine zimetoka China. Ameeleza kuwa sehemu muhimu za vifaa zinazotumika katika kuchunguza droni na makombora pia zimebainika kuwa zilitoka Marekani, Uholanzi, Japan, Uswisi na mataifa mengine ya Magharibi. Licha ya uhusiano mkubwa wa kibiashara kati ya Urusi na China, Beijing imeendelea kukanusha mara kadhaa kuipatia Moscow silaha au vipuri na kuongeza kuwa haihusiki na mzozo wa Ukraine. Pamoja na vikwazo vingi ilivyowekewa Urusi baada ya uvamizi wake nchini Ukraine mwaka 2022, Moscow imeendelea kutumia vifaa vyake vya kijeshi vyenye vipuri kutoka mataifa ya Magharibi. Mshauri wa Zelensky amesema Umoja wa Ulaya unaweza kufanya juhudi zaidi ili kuzuia bidhaa za Magharibi kuingia Urusi, ikiwemo kuichukulia hatua kampuni ya nyuklia ya Rosatom ambayo Ukraine inaamini kuwa imekuwa ikitumia mitandao yake kulipa vifaa jeshi la Urusi. Wakati hayo yakijiri, mamlaka za Ukraine zimesema leo Jumanne kuwa Urusi imefanya mashambulizi katika mkoa wa Poltava na kuharibu miundombinu ya umeme. Mashambulizi hayo yamesababisha umeme kukatika katika maeneo 20. Gavana wa Poltava Philip Pronin amesema mabaki yaliyoanguka kutoka katika droni zilizorushwa yamesababisha uharibifu katika nyumba kadhaa, lakini hakuna majeruhi. Taarifa ya jeshi la Ukraine imesema vikosi vyake vilifanikiwa kuzidungua droni 66 na kushindwa kuzizuia nyingine 13 kati ya droni 81 zilizorushwa kutoka Urusi. Mamlaka nchini humo zimeeleza zaidi kwamba zimefanikiwa kuzima moto uliozuka kwenye maeneo mawili ya Kiev. Gavana Ruslan Kravchenko amesema moto huo ulitokana na mashambulizi ya Urusi ya usiku wa kuamkia leo. Katika shambulio jingine, watu 16 wamejeruhiwa baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya anga katika mji wa Zaporizhia. Majengo 13 yameharibiwa kutokana na mashambulizi hayo. Mji huo uko kilomita 60 kutoka kilipo kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Haya yanajiri wakati rais wa Ukraine akiwa mjini New York nchini Marekani anakotarajiwa kuhutubia katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mzozo wa Ukraine unatarajiwa kuwa sehemu ya mada zitakazopewa uzito katika mkutano huo.